Maneno alikuwa mengi sana kwa watu. Mara ashapigwa miaka 30. Wasanii hapa kwetu ni hapa sana. Na
Baba Lao TV 2025 ndiyo tofauti yetu.
Vipi watazamaji wa Baba Lao TV, kama mnavyotuona tuko zetu maeneo fulani hivi tumetulia. Nadhani siku yenu imeenda vizuri na hatimaye mko poa, ni jambo la kumshukuru Mungu. Tuko na Wizzy Gang. Tuko zetu studio, tumekuja kupiga story mbili tatu. Kuwa pamoja nasi kufuatilia vipindi vyetu. Usisahau comment, kulike na kusubscribe. Mambo.
poa.
Ila usimsahau ambaye yuko nyuma ya kamera, Baba Lao TV. Uko poa?
Mungu kwanza.
Kweli? Naona kama unanukia nukia hivi kama ashi fulani hivi.
Kawaida tu wanangu.
Kawaida gani bwana, ukinukia si ndo mahela hiyo.
Hamna hela, sema tu tunajituma. Na tupo studio tunatafuta hela.
Like nikiangalia kiatu, cheni, suruali uliovaa, mabrichi hayo
Kawaida, yani isikutishe tu. Ni vitu vya kawaida sana.
ndio vishanitisha sasa mimi.
Hamna. Chukulia tu poa kama vile hujaona tu.
Siku yako leo imeendaje?
Na
Siku yako leo imeendaje?
ya leo bwana, nimeamka kwanza salama, nikuja kumshukuru Mungu. Hadi mpaka nimetoka nyumbani kufika studio ni kitu cha kumshukuru Mungu.
Uko poa kabisa.
Yeah.
Hauna stress.
Hamna.
Hauna mawazo na mtu yoyote yule ambaye anakupa pressure kabisa.
Hamna. Yeah.
Uko poa.
Yani nimekaza yani vizuri.
Okay, Wizzy, vipi kuhusiana na kitu ambacho mmetuandalia leo hapo studio? Maana tumekukuta studio. Ni ngoma gani ambayo mmeandalia mashabiki zenu na pia mashabiki wa Baba Lao TV?
Anasema nipo studio kwenye kazi ya Shobio amenishirikisha.
Ndio.
So ni kitu kizuri sana kinakuja, na soon kuna makazi yanakuja. So kikubwa tu ni pale niwaambie tu mashabiki wa Baba Lao TV wakae chonjo tu. Soon tu nitatangazia tarehe. Kuna video ya kesho, kesho kutwa naenda kushuti, inaitwa video ya Kamdomo. Yeah, ndo kama hivyo.
Kamdomo. Sasa mbona Kamdomo kama ipo nishawahi kuisikia?
Yeah, ile tulipostigi kwanza audio, video bado.
Yani ile ndo mnatoa sasa video.
Yeah.
Na pole sana kwa changamoto ambayo ilikukuta, maana kuna taarifa tulizipata kama ulikuwa umefungwa.
Yeah, bwana nishapoa, nilikuwa nimefungwa, nimetoka hadi vitu tumeonana tena.
Ndio.
Ni kitu cha yeah.
Ni jambo la kumshukuru Mungu. Ni changamoto gani ambayo ilikusababisha sasa mpaka ukashikwa na kwenda?
Changamoto yenyewe inajulikana, sema tu ndio hivyo.
Ingekuwa inajulikana ningekuuliza quiz na wewe. Ingekuwa inajulikana ningekuuliza.
Sema ni
Mimi kama mimi hapa mtangazaji wa nani wa Baba Lao TV. Mimi sijui, na ndio maana leo nimekuuliza labda kuna changamoto mpaka nikiona msanii mkubwa kama wewe sio vizuri. Kwanza ulikaa siku ngapi?
so mimi nimekaa miezi 5.
Miezi 5. Sio jambo nzuri.
Yeah, ndo kama hivyo yani.
Kwa ni changamoto gani haswa kabisa mpaka ukafikia kupelekwa huko?
Changamoto yangu ni changamoto ndogo. Kuna demu tulipendanaga naye, so kamchukuaga kama mke, kana naishi naye, sema tu mamko akawa ndo kama hivyo hataki.
Maskini.
Ndo akaona akinipeleka kule labda ndo
Atamaliza
kama hivyo. Ndo ilikuwa changamoto kubwa tu ambayo ikanisababisha mimi kutoka hapo kwenda kule.
Na vipi kuhusu familia ya mke, walikubali baada ya kutoka upo naye au mliachana?
Hamna, sipo naye. Ipo zangu.
Yaani ile imeenda hiyo.
Kwa ushauri wako unaonaje? Nimchukue?
Ili kuwakomoa wazazi oswa, yani ni kifupi ulimpa mimba.
Hamna.
Haikufikia hata hivyo.
Hamna.
Sasa ni changamoto gani ulimkuta bado ni msichana?
Yaani bwana nilimkuta ipo vizuri yani kabisa, ni salama. Yaani asha tayari wanawake wa siku hizi nyezu.
Alikuwa hajaguswa na mwanaume yoyote. Sasa hiyo ndio inasababisha eti wanawake wa siku hizi. Hamna bwana, sio wote. Hiyo ndio inasababisha kabisa, ukiangalia mazingira hapa kwetu kambini Nyarugusu. Ukienda kumchumbia msichana au ukiwa na msichana kwenye mahusiano, ukimkuta yupo vizuri ndio wazazi wanachichamaa. Lakini sasa kama ulikuta ashapitiwa, ndio kawekwa jela babangu, au kuna kitu kingine?
Hamna, nikwambie tu kikubwa hadi mfano mimi nimekuchukua wewe. Nimekaa na wewe zaidi ya nani wiki 2.
Kwa umeamua utoe mfano kwangu.
Si ndio nakwambia ko hadi kwanza nikufikie kuoa.
Ndio.
Unajua tumekaa
Tumekubaliana.
tumekubaliana. So niseme nimekuta tayari ashafunguliwa. Ashatolewa usichana wake, so kikubwa ni pale alikuwa ashakuwa mtu yani mkubwa tu ambaye anajielewa na akaamua kuolewa. Kuna kuolewa unaweza kukaza mwanamke Oh, anataka kuoa afu na wewe unakuta haujawa na mpango wa kuolewa.
Ni kweli.
Ila tumekubaliana tukapendana, nikamchukua nikamweka ndani.
Kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi mpo naye?
Hamna.
Mliachana kwa sababu ya familia?
Ya, nimeamua kuacha kwa sababu ushauri ni mwingi. Maana sio yani ukiona wazazi wako wamekushauri sana afu ukajifanya mashungwe. Kwa mashungwe kweli unaweza kuwafanya, lakini nikaja kuangalia so
Sijaelewa, mimi ni Mswahili, sijaelewa umesema.
wewe ni Mswahili. Ah, na mimi ni Mbembe.
Okay, hata kuna wengine wanakutazama, si unajua hii inaenda sehemu nyingi. Ungefafanua mashungwe maana yake ni?
Ya, nikijifanya eti mimi kama mimi sisikia, wanakuambia usiosikia la mkuu vunjika mguu.
Ni kweli.
Ya, nishashauriwa vitu vingi sana nikaamua niachane na vitu.
Kuachana navyo.
Ya, wanawake wapo wengi sana, nitatafuta mwingine nitapata.
Ni kweli, ni kweli.
Ya.
Na mpaka ukaamua kutoka, wazazi, familia, marafiki, mashabiki zako au ile grupu yenu. Inaitwaje ile grupu yenu la muziki?
Group yetu au timu yetu.
Timu.
Ya, After Low Brand. Niseme tu ni upendo wa umoja wa wasanii, familia na marafiki wamenipambania sana hadi nitoka.
Okay. Kabisa.
Ya.
Kwa hiyo walikuchangia kidogo mpaka ukafika.
Ya, na Mungu akasaidia.
Ni kweli.
Ya.
Pole sana kwa changamoto hiyo.
Ameshapoa ndugu yangu.
Kwa hiyo wakikwambia eti huyu msichana labda ajilete, huwezi kumkubalia.
Sasa eti ajilete, anajileta. Ila mimi sipo tayari tena.
Kweli.
Yeah.
Pole sana kwa hicho ambacho kilichokukuta. Na baada ya wewe kutoka jela, kuna hii wimbo wa Kamdomo.
Nimeshapoa.
Ni kwa nini uliuimba? Ungepaswa kuimba wimbo wa majonzi, stress, zile mbu za kule jela zile, lakini ulikuja eti Kamdomo Kamdomo. Sasa ni kwa sababu gani wimbo kama huo uliuimba? Na una maana gani?
Sema nini? Ni kitu ambacho nimeona kipindi nipo kule, maneno yalikuwa mengi sana kwa watu.
Okay.
Mara ashapigwa miaka 30, mara huyo hatotoka tena, mara ashazoea. Yaani tatizo nini? Kamdomo.
Okay.
Ya.
Yaani wa Mbeya.
Hii nikamwambia basi ngoja nipige ngoma yetu Kamdomo fresh. Ya.
Kwa hiyo ulivyoimba comment, waliokutolea makomenti hawakuongea kitu chochote kile.
Sema nini, comment yoga zikosaji kwa kila jambo lile. So hata kazi yako unayoifanya host, kuna wengine wana comment vibaya.
Ni kweli.
Labda wanakuona utulii, kumbe hawajui unapambana ili upate hapa.
Ni kweli.
Yeah, so ukifuata sana kamdomo hautofanikiwa kwenye maisha yako.
Hayo wimbo wako unafunza, lakini nilikuwa sijauelewa kwa sababu nilikuwa sijaufuatilia vizuri. Ila kwa sababu umesema uliongea kwa sababu ya watu, kila mtu anaongea cha kwake, ndio maana ulipiga wimbo, si ndio?
Ndo kama hivyo. Yeah.
Okay, poa. Pole sana kwa hizo changamoto. Na kuna kitu ambacho Nyago anakiongea kwamba kwenye nyimbo hizi za Kibembe. Si hapa mpo studio kuna wimbo wangu nimeusikia ni kama mmeweka Kibembe. Amesema kwamba yeye hapa kambini Nyarugusu ndo atakuwa kwanza na atakayeongoza kwenye nyimbo za Kibembe. Wewe kama hiyo umechukulia?
Hamna, ni kawaida, unajua wasanii hapa kwetu ni hapa sana. Na so nikisema hapa, yani wanataka sana kujiproud. Au nikisema kujiproud nitakuwa nadanganya. Wanataka sana kila msanii anajifanya ndo anataka kupeleka muziki hapa mbele. Ila hawajui wote tunafanya muziki, tunataka muziki hapa kambini ufike wapi? Duniani kote.
Okay.
So akijinadi eti ni yeye, hapana. Sema wasanii wengi tunapambana ili kupeleka muziki wa Bembe tuzidi ufike mbali. Yeah.
Hebu sema neno moja kwa ajili yake yeye Nyago, kwa hicho alichokiongea.
Pambana, yazidi kupambana. Unajua msanii ni drama. Yeah, ipo vizuri.
Yupo vizuri kwa lipi?
Wale wanaoliongea
Wewe unachukulia kawaida.
si kawaida so.
Hiyo ni kawaida. Kabisa.
Hata mimi nikisema eti mimi ndo nawakilisha kambi, kawaida.
Unawakilisha? Hapana, uwezo ukaweza bwana kuwakilisha kambi. Sio kawaida. Kwa hiyo hicho alichokiongea wewe unaona kawaida. Mimi sijaona kawaida kwa sababu yeye sio tu msanii.
Ndo kama hivyo. So tukienda kwa upande mwingine, mimi ni kama maji. Sipo nini utanioga. Mimi ni rapper, yeye ni mwana R&B. So
Hebu rudilia, sijasikia vizuri.
ndo kama hivyo, unaona.
Sijasikia. Mna bwana, rudilia, rudilia.
Mimi nikisema nawakilisha kwa upande wa marapa, mimi ndo baba wa marapa. So ndo kama hivyo, na yeye anawakilisha kwa upande wa R&B sawa, ila wote ni wasanii tunawakilisha.
Sawa. Hamna bwana, kuna kaneno ambako watazamaji wa Baba Lao TV wanataka wakasikia pia na mashabiki zako.
Ndio hivyo. Ndio hivyo.
Naomba ukaurudilia basi please, naomba.
Au sio? Mimi nawaambia ni kama maji, usiponini utanioga. Ila popote kambi, yani utasikia maneno mengine, ma comment mengine, ila Wote tunawakilisha mziki wa hapa, so yeye tu mwenyewe ya.
Okay, sawa. Naomba useme neno moja kwa ajili ya watazamaji wa Baba Lao TV na pia mashabiki zako wa WIZZY Gang ambao wanapenda kufuatilia vipindi vyenu na ngoma zenu ambazo mnazitoa.
Asema kwanza bwana, niwashukuru sana. Na niseme tu soon tu anipokee vizuri, maana nilikuwa sipo, nimekuja tena, maana bila mimi kempo hainogi. Nimekuja kuwakilisha na wazidi kufuatilia Baba Lao TV.
Umesikia sasa? Umesikia? Nyago naye akisikia hicho kitu naye asemaje? Bila wewe Kempo inogi.
Yeah.
Yaani wale ambao walikutaniwa walikuwa wanogeshi, si ndio?
Yeah.
Kabisa.
Baba Lao TV 2025 ndiyo tofauti yetu.